Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa kiukweli kwa Mange Kimambi naona huu ujumbe umegusa watu wengi kwa sababu naona comment za watu zimezidi kumiminika kweli kweli. So na mimi nikasema si mbaya, tahakikisha kila kitu nawasogezea wana Together. Tuweze kuona watu wanasema nini kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemwandikia Zuchu kuhusiana na Zuchu kila siku kuomba ndoa mitandaoni kwamba mwanaume amuoe. Naona bwana kuomba ndoa mitandaoni mwanaume amuoe, ambapo Mange Kimambi anasema ndoa anaweza akapata, lakini shida ni kwamba hiyo ndoa itamtesa kwa sababu mwanaume kila siku atakuwa anamsimanga kwamba wewe si ndio ulinilazimisha nikuoe, sasa sitaki usumbufu. Huyu akaja akasema kwamba kwa ambaye hana akili ataona kama Mange Kimambi hampendi Zuchu, ila wanawake wenzangu, mwanaume akikupenda mambo yanaenda yenyewe, mambo ya kumlazimisha kuoe ni kujitia aibu tu, na atakuja kukutesa kisa ulikuwa unaitamani ndoa. Huyu akaja akasema jamani, alikuwa tu anatania chuchu wangu, yani mara zote hakuwa serious kabisa maskini. Na kwa bwana gani jamani huyo Chibu? Anasema kwamba Zuhura Willimary Beans kwa maana sana kutoka familia ya maana sana. Anasema she can never marry Chibu jamani. Ataishije na ile familia wakati Chibu ni family person, yani kwamba wakati Chibu ni family person, yani yeye he can't live without his family. Anasema sasa Chuchu hatawezana nao wale maskini, so far wana negative kibao kwake. Anasema kwamba mimi ningekuwa yeye ningeaga mashindano kabisa mapema. Yakasema pia kwamba hivi hata sisi mayatima wa mapenzi tunaruhusiwa kusherehekea Valentine au tutulie tu ngoje kipaimara chetu? Yakasema pia kwamba mapenzi na bosi ni mtihani aisee. Anasema nyie hamjui tu yule binti anapitia nini. Anyway, happy Valentine kwenu mrokosa wishi mpaka muda huo. Yakasema pia kwamba yani Mange Kimambi ni vile tu watu wanakuona negative. Anasema lakini huu ushauri nadhani umezidi hata anavoshauriwa na mama yake mzazi. Nadhani ni kweli kabisa. Anayeamua kuoa ni mwanaume, na akiamua mwanaume hata siku mbili afikishi ndoa hii hapa. Ila hii ya kuombaomba ni sawa na anakikumbatia kitunguu swaumu wakati anakikata. Anasema kwamba kitamliza tu. Kama anaweza kukuelewa, kwamba kama anaweza kukuelewa na anataka kweli ndoa apige kimya, kama riziki yake itakuja tu bila manati inshallah. Anasema kwamba dada Zuchu, umpate yule ambaye Mwenyezi Mungu amekupangia na sio wewe unayejipangia. Yakasema kwamba Mange Kimambi, umesema kama ndugu yako na kwa mabinti wa sasa, mwanamke unajifunza mpaka uchawi eti kisa ndoa. Anasema kwamba kisa mwanaume sio lazima jamani kila mwanamke aolewe, wengine wameumbwa kukaa single. Kwa sababu kwamba nimecheka mie, ila naumia. Nampenda sana Zuhura, Mungu atamshushia mumewe one day. Yakasema kwamba huu ujumbe bwana wagusa wasichana wote wenye tabia kama za Zuhura. Yakasema kwamba dada wa taifa usianze na jina halisi, sema Zuchu. Sie kina Zuhura hatuna tabia za kubembeleza ndoa wala mahusiano. Ametuangusha sana, nimelia sana, jina katuharibia. Sasa kwamba huu ujumbe sio kwa Zuu tu, kwa wasichana wote. Mwanaume akitaka kukupa ndoa mwenyewe ataridhia, na sio wewe utake kuolewa. Kama riziki yako ipo ipo tu utaolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba umeandika kama dada mkubwa kwa mdogo wako. Anasema kwamba ila ulivyo na damu ya kunguni wataanza vita. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa dada Mange, nasema ulichokiandika na kusapoti 400%. Hii message ni kwa wasichana wote dada Mange. Yakasema pia kwamba kama mnajua hilo basi msio mnauliza mabinti zenu unaolewa lini, kama kwamba mnajua Kwamba kama kwamba mnajua mwanaume ndio mwenyewe anafanya maamuzi ya kuoa. Anasema Mange Kimambi, paza sauti kwa familia za Kiafrika. Unakuta familia inamuuliza binti unaolewa lini au lini tunakula ubwabwa. Sasa hapo mnategemea mtu ataacha kufosi ndoa? Yaani akienda kwenye shughuli ya ndugu au jirani, unajikuta lijitu lizima linakuuliza binti wewe lini? Huyu akaja akasema pia kwamba unaruhusiwa jamani kuomba kuolewa. Tofauti ni kwa sababu yeye amesema hadharani. Wengine mnalilia ndoa kwa kujificha. Lakini pia inawezekana wanafanya hivyo kwa ZUCHU, kuwazuzua mashabiki, kuendelea kuwafuatilia. Anasema kwamba ila tumekaa kumwambia ZUCHU king'ang'a, ZUCHU king'ang'a, ya ndani hatuyajui. Akasema pia kwamba hili ni darasa kabisa kwa mabinti wote. Alafu itakuwa vinajisifia, utakuta vinajisifia kabisa. Mimi kabinti ka mwaka 2000 najua mahaba hatari. Haya, leo mmepewa darasa murua kabisa, mjifunze mtoke kwenye huo usingizi mzito. Huyu akaja akasema pia kwamba sio dhambi kumwomba mwanaume ndoa unayempenda kuoe katika hadhira ya watu, utaonekana mjinga, lakini ukichambua zinaa kwenye dini nyie, anasema kwamba hukumu zake ni za kutisha sana, na hali ya kuwa sasa hivi tunaondoka wadogo sana. Mwanaume ni mtu wa kusukumwa hata katika kufanya maendeleo. Tatizo dunia ya sasa tumepiga dunia kibao mbele. Anasema kwamba jamani, Allah tupe mwisho mwema na kila mtu akaolewe na mwanaume anayempenda. Sema kwamba na kingine, kaka zangu, oeni wanawake wanao wapenda na sio mnaowapenda nyie. Kwamba oeni wanawake mnaowapenda na sio mnaowapenda. Maana gani hapa? Walikuwa wanasema mnaowapenda na sio wanaowapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi sijaongea kwamba hujaongea bali umenena. Hili ni kwa wadogo zetu wote, yani wote. Unakuta mtu unalilia ndoa mpaka redioni. Sasa akikupiga matukio utasikia ukasikia kashaoa mtu mwingine, anasema kwamba si tunakukuta Muhimbili ICU.